Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakusii ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa kocha mkuu Roberto Oliveira. Wenyewe Simba walimbatiza jina la Robertinho, ambapo kocha huyu ni mkocha ambaye amekuja na falsafa ya kulicheza samba loketo, miongoni mwa mchezo ambao kocha huyu alikuja nao ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi. Lakini mpaka sasa tunavyoongea, Simba Sports Club kutoka kwa mashabiki wao, basi kwa upande mwingine kwa sasa hawaridhishwi na kiwango kinachoonyeshwa na kocha huyu mkuu Robertinho Oliveira, ambapo tumeshuhudia Simba mpaka sasa imecheza mashindano matatu ya kiushindani, tukianzia mechi mbili za Ngao ya Jamii dhidi ya Singida Fountain Gate na Yanga Sports Club. Lakini Simba Sports Club tunaona kwa upande mwingine wachezaji hawachezi kimuunganiko, na tunashuhudia kwa upande mwingine kocha huyu ana tabia ya kukitumia kikosi kimoja, ambapo kikosi hicho tunaona kwa upande mwingine ndicho ambacho kocha huyu anakitumia, licha ya Simba Sports Club kufanya usajili wa wachezaji nyota, wachezaji wazuri, lakini kocha huyu Robertinho anakiamini kikosi chake. Kwa hiyo kimewapelekea mashabiki kuweza kuibuka na kusema kwamba Simba walikwenda kuweka kambi kule katika nchi ya Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, lakini pre-season hiyo inaonekana kutokuwa na maana kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu tunashuhudia mashabiki wengi wameweza kulalamika kwa jinsi ambavyo Simba inacheza, wachezaji wanakosa muunganiko, huku baadhi ya nyota wao muhimu kama Moses Phiri, mchezaji kama Kramo Aubini kuto kupewa nafasi zaidi chini ya kocha Robertinho Oliveira, na kuendelea kuwaamini baadhi ya wachezaji na kuwachezesha wachezaji wengine katika namba ambazo si zao. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha huyu ndiye anayebebeshwa lawama kwa kuto kuifanya Simba kuwa bora zaidi. Sasa kupitia mashabiki kwa sasa wanadimandi kocha Juma Mgunda ambaye Simba iliweza kumwengua katika nafasi ya ukocha msaidizi, basi ndiye anayepewa chapuo ama anayepigiwa chapuo ya kuweza kuchukua nafasi ya kocha Robertinho Oliveira. Lakini za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa unataka kumrejesha Juma Mgunda kuwa kocha msaidizi asaidiane na kocha Robertinho Oliveira, kwa sababu taarifa za ndani ni kwamba kocha msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokea katika nchi ya Tunisia amefungiwa. Hii ni kutokana na kocha huyu kukosa vigezo vya kuweza kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wanataka kumrejesha tena Juma Mgunda aje kufanya kazi na kocha Robertinho Oliveira, na kama mambo yataendelea kuwa mabovu, basi Simba watamwengua kocha Robertinho, kisha nafasi yake atakabidhiwa Juma Mgunda, wakiamini kwamba kocha huyu naye pia ni muda wake wa kuweza kupewa nafasi kuweza kuisuka mpya Simba ambayo itaweza kuwa bora na kufanya vizuri kimataifa. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kocha Robertinho Oliveira, kwa upande wake naye pia ameweza kufunguka kwa jinsi ambavyo Simba inacheza vibaya. Cha kwanza ameweza kufurahishwa na jinsi ambavyo kikosi chake kinacheza, lakini akasema kwamba kwa sasa ameshawatumia wachezaji wote akiwamo Moses Phiri, mchezaji kama Kibu Dennis, Chama, Will Esomba Onana, Fabrice Luamba Ngoma, Otos Baleke. Kwa hiyo tayari anaamini kwamba kikosi chake amekiona. Sasa ni muda wa kwenda kuwaunganisha wachezaji wa klabu ya soka Simba kuelekea katika michezo ijayo. Kwa hiyo Simba itakwenda kucheza vizuri. Kwa hiyo ni Robertinho bado anaomba apewe muda ili aweze kukiunganisha kikosi, kwa sababu tayari ameshagundua madhaifu ya wachezaji ambao ameweza kuwatumia katika kila mechi. Kwa hiyo kocha huyu amesisitiza uongozi wa klabu ya soka ya Simba uendelee kumpa nafasi, kwa sababu bado anaamini ataitengeneza Simba mpya, Simba ambayo itakuwa tishio na ni bora katika mashindano ambayo watakwenda kushiriki katika msimu huu, ambapo ikumbukwe Simba tayari wameshaanza harakati za kuutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, bila kusahau Simba watakwenda kushiriki African Super League. Lakini za ndani ndio hivyo, Mgunda anarejeshwa kama kocha msaidizi. Nenda eneo la comment ka comment kama mshabiki wa Simba. Je, Simba iendelee kumpa muda Robertinho Oliveira ama Mgunda moja kwa moja apewe timu? Drop eneo la comment, kadondoshe maoni na sisi tutakuja kuyapitia. Asante, bye bye.